Yes, bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunaenda kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Leo nakupa habari kubwa ambazo zimekuwa na ushawishi mkubwa, lakini zimekuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kuhusu masuala mazima ya kimichezo. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, ikiwemo tetesi za usajili ambazo zinaendelea kwenye vilabu mbalimbali hapa nchini, ikiwemo Simba, Yanga, Azam FC na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Zote habari unazipata kupitia chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo channel ya BeaTV, channel official kabisa kwa ajili ya michezo na burudani. Na leo nakupa baadhi ya wachezaji ambao wanahitajika na klabu au na kikosi cha mnyama Simba Sport Club ambao watakuwa tayari katika kuitumikia klabu ya Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri katika mitandao ya kijamii. Na mchezaji wa kwanza kabisa huyo sio mwingine ni Mabululu, mchezaji ambaye ni raia wa Angola ambaye ni mchezaji ambaye amekuwa ni hatari kweli kweli, mchezaji ambaye amekuwa tishio kweli kweli barani Afrika. Na mchezaji huyu ambaye anawindwa na kikosi cha mnyama Simba Sport Club katika dirisha dogo la usajili, na uongozi wa Simba umeweka wazi juu ya ujio wake, na taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo yeye naye yupo tayari kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Mazungumzo yanaendelea na mchezaji huyo, na uongozi wa Simba umesema kwamba mambo yakikaa vizuri, mambo yakikaa bomba kwelikweli, wataweka wazi juu ya ujio wake mchezaji ambaye ni hatari kwelikweli, ambaye anakitumikia kikosi cha Al Ahli Tripoli ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya. Kama tunavyojua Mabululu mara yake ya mwisho kuja hapa Bongo ilikuwa ni Simba dhidi ya Al Tripoli ambapo Simba alibuka na ushindi wa mabao 3-1. Goli la kufutia machozi kwa upande wa Al Tripoli kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika lilifungwa na huyu sio mwingine ni Mabululu ambaye anakitumia kikosi hicho cha Tripoli ambayo inashiriki ligi kuu ya Libya, mchezaji ambaye ameimbwa sana katika vichwa na vinywa vya wanasimba na mashabiki wote wa soka hapa nchini, mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli. Hivyo uongozi wa Simba Sport Club upo kwenye mazungumzo ya kina kweli kweli kuhakikisha wanapata saini yake. Nikwambie kwamba niamini mimi kwamba mchezaji huyo Mabululu ambaye ni raia wa Angola, ambaye anakitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Angola atakuja katika kikosi cha mnyama Simba dirisha dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine ni Isufa Dayo Isufa. Huyu ni timu kapteni wa kikosi cha Zamalek, I mean RS Berkane ambayo inashiriki ligi kuu ya Morocco. Huyu ni mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, beki kisiki, beki punda kweli kweli, ambaye anakitumikia kikosi cha RS Berkane. Huyu pia ni mchezaji ambaye anaimbwa sana na kwenye vinywa vya uongozi wa Simba Sport Club kuhakikisha wanapata saini yake katika dirisha dogo la usajili, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba mchezaji huyu Dayo Isufa Simba Sport Club kwenye dirisha dogo, kwenye dirisha kubwa la usajili, kwenye dirisha la kiangazi walikuwa na winda saini yake, lakini mambo hayakukaa vizuri, mambo hayakukaa poa kweli kweli. Dayo Isufa ambaye ana umri wa miaka 23 ambaye anatajwa kweli kweli kuhakikisha anatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni Aluk ambaye anakitumikia kikosi ambaye ni raia wa Nigeria. Huyu ni Aluk ambaye ni raia wa Nigeria ambaye anakitumikia kikosi cha Sporting Lagos ambaye anashiriki ligi kuu ya Nigeria, mchezaji ambaye ni hatari, winga kweli kweli, ambaye ni hatari kweli kweli. Aluk kama tunavyojua kwamba huyu ni mchezaji ambaye alikuwa na windo na kikosi cha mnyama Simba au na uongozi wa Simba Sport Club kwenye dirisha kubwa la usajili, dirisha ambalo lilimalizika msimu wa 2023-24 kuhakikisha wanapata saini yake, lakini mambo hayakwenda poa kweli kweli. Haya yote Mo Dewji au bosi wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji anayafanya kuhakikisha furaha ya wanasimba ambayo imepotea takriban misimu minne inarejea upya kabisa kuhakikisha Anatengeneza kikosi chake cha mnyama Simba Sport. Lakini kupitia Insta story ya msemaji la CAF Ahmed Ally ameposti mchezaji huyo Aluko ambaye ni raia wa Nigeria kwamba muda wowote kuanzia sasa anaweza akatambulishwa rasmi na kurejea katika kikosi cha mnyama Simba kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine huyu ni Faisal Salum Feitoto Abdalla, mchezaji ambaye of course anaimbwa sana kwelikweli, anachanganya vichwa vya mabosi mbalimbali wa vilabu mbalimbali hapa barani Afrika ikiwemo Young Africans, Simba Sport Club, Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, Raja Casablanca, lakini pia Ahli Tripoli ya uko nchini Libya. Huyu ni mchezaji ambaye anawachanganya kweli kweli, lakini pia uongozi wa Simba Sport Club inaendelea kusaka kweli kweli kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo raia wa Tanzania, mchezaji ambaye ana umri mdogo kweli kweli, mchezaji ambaye ana umri wa miaka 26, Faisal Salum Feitoto Abdalla ambaye msimu jana alifanikiwa kufunga mabao 19 katika msimu wa 2023-24 akiwa na kikosi cha Azam FC. Hivyo uongozi wa Simba hupo bampa tu bampa kuhakikisha wanapata saini yake katika dirisha dogo la usajili. Huo ni usajili ambao unahitajika katika dirisha dogo la usajili kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Alok, lakini pia Dayo Lusufa ambaye ni anakitumia kikosi cha RS Berkane ana window kweli kweli, na Mohamed Dewji, bosi wa klabu ya Simba Sport Club amepania kweli kweli kuhakikisha anapata saini yake au wanapata saini zao kwenye dirisha dogo la usajili kuhakikisha kikosi cha mnyama Simba Sport Club kinakuwa bora kweli kweli. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kama nilivyokuambia hapo awali, usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.